Kuna watu wengi,
Wanaoenda kanisani.
Kuna watu wengi wanaoenda kanisani,
But the problem is
lakini tatizo ni kwamba
they are not rooted in faith.
hawajakita katika imani
And they're just roaming around.
na wanakuwa tu wanazunguka zunguka tu huku na kule,
They're just wasting up their time.
na
They are wasting up their time.
wanapoteza tu muda wao,
And they will end up to be non-believers while worshiping.
na wataishia katika hali mbaya wakati huku wanaabudu.
They will end up to be non-believers while worshiping.
Wataishia katika hali ya kutokuamini na kuwa sio waumini wakati wanaendaga kanisani.
And this is very dangerous.
Na hii ni hatari, hatari sana.
May one of us be not out of this group.
Hebu mmoja wetu asiwe miongoni mwa ukweli huu.
How I wish that we all got to believe what says the Lord.
Ninachoomba ni kwamba kila mmoja amini kila alichosema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are saying that we got to believe what says the Lord?
Wangapi wanasema tutaamini kila anachokisema Bwana?
Let us pray.
Tuombe.
Eternal and everlasting Father who dwells at heaven above,
Baba yetu wa milele uishie mbinguni,
I love your attributes always,
ninakupenda sana kwa mawazo yako kila siku,
and that you are so unique beyond every creature.
na ndiyo maana wewe uko peke yako. Wewe ndiye muumbaji,
You are unique beyond every creature.
wewe uko tofauti kwa kila kiumbe,
And indeed, that makes you to be whom you are.
na hicho ndicho kinachokufanya uwe jinsi ulivyo,
And you are claiming to be trusted.
na unahitaji kwamba uko pamoja nasi.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. My friends,
Rafiki zangu,
this morning once again,
asubuhi ya leo tena
I want to go with you
ninahitaji kwenda pamoja nanyi.
and I want to tell you
Ninataka nikuambie,
that when you read the Bible,
unaposoma Biblia
you will see a lot of faith warriors.
utaona waliokuwa mashujaa wa imani.
I am speaking about faith warriors.
Ninazungumzia juu ya mashujaa wa imani.
Are you wishing to be part and among of them?
Je, unatamani uwe miongoni mwao?
And I'm calling everyone here
Hebu ninamuomba kila mmoja hapa,
and tell him or her
na ninamwambia kila mmoja hapa,
that if no faith, no life, and no Christianity.
kama hakuna imani, hakuna maisha na hakuna Ukristo.
Hallelujah.
Haleluya.
My brothers and sisters, hallelujah.
Kaka na dada, haleluya.
I call upon everyone to understand
Ninamuomba kila mmoja aweze kuelewa hili kwamba tunahitaji imani.
that we need faith. I got to believe and you got to believe and what says the Lord.
Tunapaswa kuamini na kuamini kile anachosema Bwana.
And so this morning,
Na ndiyo maana asubuhi ya leo
can I also talk about our brothers, the four young Hebrew men?
ningependa kuzungumzia juu ya ndugu zetu. Pardon.
Wavulana wanne wa imani.
Ninataka nizungumzie wale vijana wanne wa imani.
These four young Hebrew men,
Hawa vijana wanne wa Kiebrania
and we have even touched of them yesterday night.
tuliweza kuwagusagusa jana jioni.
But today, more special, I want you to take and to have your concentration.
Lakini leo katika hali ya upekee, hebu nahitaji tuweze kuweka umakini hapo.
When you read chapter 1,
Tunaposoma sura ya kwanza,
when they were just from exile,
walipokuwa wamepelekwa uhamishoni
and when they came
na walipokuwa wamekuja
and they met the king Nebuchadnezzar,
na wanakutana na mfalme Nebukadneza,
and the king was very excited that he had captured these young Hebrew men.
na sasa mfalme alikuwa amefurahi kuwakamata na kuwateka hawa wanaume wanne wa Kiebrania,
And they were from the royal families.
na walikuwa katika familia za kawaida,
And these guys were so intelligent.
na hawa vijana walikuwa na akili sana,
They were superior
walikuwa na nguvu
than all other Hebrew men.
kuliko Waebrania wanaume wote.
They were most Special.
Walikuwa tofauti.
And I said from early that Satan does not want common people.
Na ndio maana nilisema, ndio maana shetani hahitaji watu wa kawaida.
He wants performing.
Wale watu ambao wanafanya juu, wanafaulu sana.
And I'm calling upon everyone here.
Na ndio maana namhitaji kila mmoja wetu hapa.
Satan will not take a mere person.
Shetani hawezi kuchukua mtu wa hivi hivi.
Will take someone who is more special.
Atahitaji mtu ambaye ni wa kipekee.
Will take someone who is more unique.
Atamtafuta mtu ambaye yuko tofauti.
Satan is after everyone who is searching to be unique, and so he wants to drag him back.
Ye, shetani anatafuta mtu ambaye anakita imani, anakita, anakita. Yeye anataka kumrudisha nyuma na matumaini.
And so forth. By so saying,
Na ndiyo maana
I want you now to be all that fixed.
ninakuomba sasa
Uwe imara.
uwe imara.
And I call upon you that by anyhow,
Ninakuomba sasa kwa namna yoyote ile,
nothing should shake you and twist you anyhow.
chochote kisikuyumbishe na kukuweka katika,
Say that we are rooted.
kwa sababu tumesema tumekita,
And where are we rooted? To Jesus Christ.
na tumekita kwa Yesu Kristo.
And why are we rooted?
Na kwa nini tumekita?
It's because Jesus is all able.
Anaweza.
He's able, he's able, I know. Are you singing that song? He's able. Three, go. He's able, he's able, I know he's able. I know my Lord is able to carry me through. I know he's able, he's able. I know he's able. I know he's able to carry me through. Oh, he healed the broken hearted and called the blind to see. He made the lame walk again and called the blind to see. I know he's able, he's able. I know he's able. I know my Lord is able to carry me through.
Is able.
Sing it out. He's able.
Imba anaweza.
He's able. He's able.
I know He is able.
No,
I know my Lord is able to carry me. Repeat that again. He's able.
Rudia, rudia.
Loudly. He's able.
Able.
He's able. I know He's able. I know He's able to carry me through. He heals the brokenhearted. He heals the brokenhearted and cause the blind to see. He made the lame to walk again and caused the blind to see. I know He's able. He's able. I know He's able. I know my Lord is able to care. I know He's able.
Ninajua yeye anaweza.
Form 4, I know my Lord is able.
Form 4, ninajua Bwana wangu anaweza.
And if you can doubt on him,
Hata kama wewe uwe na wasiwasi naye,
he will still and remain to be an able God.
yeye atabaki kuwa anaweza yote.
I like the statement
Ninaipenda sentensi hiyo
that the Lord is good
kwamba Bwana ni mwema wakati wote,
all the time. And all the time the Lord is good.
na wakati wote yeye ni mwema.
I am shouting and saying, the Lord is good
Ninapiga kelele na kusema Bwana ni mwema wakati wote, na wakati wote Bwana ni mwema.
all the time. And all the time the Lord is good. The Lord is good in the morning.
Bwana ni mwema asubuhi.
The Lord is good in the afternoon.
Bwana ni mwema mchana.
The Lord is good in the evening.
Bwana ni mwema jioni.
The Lord is good even when I am sick.
Oh, Bwana ni mwema hata ninapokuwa naumwa.
The Lord is good even before exams.
Hata Bwana ni mwema wakati wa mtihani.
The Lord is good all the time.
Bwana ni mwema wakati wote, na wakati wote
And all the time, the Lord is good.
Bwana ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you got to believe that the Lord is good, can you work, please?
Kama unaamini ya kwamba Bwana ni mwema, punga mkono.
Now, chapter 1 of the book of Daniel.
Kwa sababu ya muda.
Chapter 1 of the book of Daniel.
Sura ya kwanza kitabu cha Danieli.
Now, the Bible reads and records
Biblia inaandika na kuandika.
that these four Hebrew men, when it was around 605, okay, when it was around 605,
Hawa wanaume wanne, vijana wanne, ilipokuwa kati ya miaka 605 hivi.
you know, the first captivity took place around 605.
Sasa
Walichukuliwa wamishoni kwa mara ya kwanza mwaka wa 605.
walipokuwa wamechukuliwa uhamishoni mwaka wa 605, na hawa vijana wanne
And these young Hebrew men, when they were taken into captivity, they were young as they were, but they got to grow, and they grow, they grew, they grew, and now their faith was so fixed
walipokuwa wamechukuliwa uhamishoni, walikuwa vijana, waliendelea kukua, wanakuwa, wanakuwa, na sasa imani zao zilikuwa ziko imara.
in that no one could easily twist them.
Hakuna mtu ambaye angeweza kuwatikisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I need you to have that faith
Hebu niombe uwe na hiyo imani hiyo,
before the king's table.
kwa sababu Bwana anaweza.
Before the king's table, mbele ya meza ya mfalme, they were given all offer.
Mbele ya meza ya mfalme walipewa kila msaada,
They were given all luxurious food.
kila vitu vya kufanya pale, vyakula walipewa,
They were given wine.
wakapewa pombe,
They were given all kind of expensive animals.
walipewa kila aina ya wanyama wa gharama walipewa.
It was luxurious. It was more special.
Ilikuwa ni sio ya kawaida, lakini wakasema
But they said, we got to believe what says the Lord.
sisi tunaamini kila alichosema Bwana.
We will never define our bodies.
Kamwe kamwe hatutaharibu na kunajisi miili yetu.
We will stand firm.
Sisi tutasimama imara.
And they said, you king, try us for more, just for 10 days.
Na sasa mfalme waweza kutujaribu sisi kwa siku 10.
You know, they had just communicated to the chief eunuch.
Unajua walikuwa wanawasiliana,
They just talked to the chief eunuch, Natoash.
walikuwa wamezungumza na Toashi.
And they said, you
Wale mlionipa kazi mnanisaidia. Yes.
And they said, you please try
Na wakasema, hebu tujaribu,
to communicate with the king.
hebu tujaribu tu, halafu baadaye twende kwa mfalme.
You talk to the king and tell the king, please, if we find favor unto you,
Halafu mnenda kamwambie mfalme, namwambie mfalme, hebu tukipata neema kwako, hebu turuhusu
you please allow us that we do not take the food of your table,
kwamba tusile chakula hicho cha mfalme.
but rather we might just take vegetables and water.
Hebu sisi tutakula tu mtama pamoja na maji.
You're doing it fine, brother.
Hiyo umeifanya vizuri.
And I love your courage.
Napenda.
May God bless our interpreter.
Oh, Mungu ambariki mtafasiri wetu.
Oh yeah, oh yeah. Now this morning, they stood firm.
Amen. Na ndio wanaitwa
They stood firm.
wakachukua sasa,
They stood
wakasimama imara.
firm, fixed,
Wakasimama imara wakisema,
saying, we will never try
hatuwezi kujaribiwa na
your table.
hatutajaribu meza yako.
I want to speak about something this morning.
Nataka niongee kitu fulani asubuhi ya leo.
Form fours, you are going out of here.
Form 4 mnaondoka hapa.
And pastors have been preaching that you do not take pork
Na pastor amehubiri msile nguruwe
and all unclean animals.
na wanyama wote wasio safi.
But I know some of you will go back and draw back
Lakini najua baadhi yenu mtaenda nyuma na mtarudi nyuma na mtakula kitimoto.
and go and eat all unclean animals. I know you know very well that you should not take alcohol.
Na najua mnafahamu mmefundishwa msinywe pombe.
But I know some of you will go back and take it.
Ninafahamu baadhi yenu mtaondoka na kwenda kunywa.
But how I pray by God's grace,
Lakini napoomba nawaombea,
no one should go back.
hebu mtu mmoja asirudi nyuma.
No one should draw back.
Hebu asirudi hata mmoja.
Maintain the Christianity standards.
Hebu endeleeni kuwa katika viwango, kwa sababu hiyo ni imani.
Because what is faith? What is faith?
Kwa nini maana imani?
Paul says that faith comes from hearing.
Paulo anasema
Inakuja kwa kusikia.
imani inakuja kwa kusikia.
And where are we hearing?
Na tunaposikia
We got to hear from the word of God.
tunasikia kutoka kwenye neno la Mungu.
And so faith is to adhere.
Na sasa imani
Is to adhere.
ni kusikia,
There you are. Is to do what says the Lord.
ni kufanya alichokuwa amekisema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
How are you feeling when I'm speaking of that?
Hebu mnajisikiaje napokuwa?
Go and maintain the moral standards.
Nendeni mkaendeleze viwango vya Biblia,
The moral standard, tabia njema.
maadili mliofundishwa, tabia njema.
And I know it is somehow difficult, but it is difficult if you want to do it alone.
Na ninajua ni wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu. Hii inaweza ikawa ngumu kama utaifanya wewe peke yako,
But if you got to do it with Jesus,
lakini ukifanya pamoja na Yesu inawezekana, inawezekana.
he is able to carry you through. Hallelujah.
Haleluya.
Now chapter 2.
Sura ya pili.
Maybe I should tell you this.
Labda nikuambie hivi,
Satan will never be satisfied.
shetani hataweza kukubali na kutosheka na kuridhika.
Kamwe hataridhika. Will never be satisfied to test us.
Yaani anapokuwa hawezi kuridhika katika kutujaribu.
There you are. And so, if you come out from one trouble,
Ninaona ukitoka katika jaribu moja,
he will make sure he add up some more troubles.
atahakikisha ataongeza majaribu mengine.
And if you win the other trouble, he will come out with another catastrophe.
Na ukishinda majaribu haya, atakuja tena na majaribu mengine.
And therefore, you got to say and believe
Na sasa unaweza kusema na kuamini,
that I know nothing is impossible before the Lord.
ninajua hakuna lililo gumu la kumshinda Bwana.
I will win one after another, and I will remain to be hero with Jesus.
Nitashinda, nitashinda baada ya jaribu, na nitabaki kuwa shujaa na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. My brothers and sisters, this morning,
Kaka na dada, asubuhi ya leo,
you know, in chapter 2,
unajua katika sura ya pili
there came another test.
likaja jaribu jingine.
And what was it?
Unajua nilikuwa ni jaribu gani?
What was it, if you remember?
Unajua, unakumbuka lilikuwa jaribu?
You guys, the Bible in the book of Daniel chapter 2
Biblia katika kitabu cha Danieli sura ya pili
records of another test.
wanakutana na jaribu jingine.
And this was not another.
Na hili alikuwa jaribu jingine.
But the king had a dream.
Mfalme aliota ndoto na akasema, ninahitaji nyinyi vijana
And he said, I need you guys to remind me the dream and give me the interpretation of it.
mnikumbushe hii ndoto hii, na ninahitaji mtu anitafasirie, na msipofanya, mkifanya nitawainua, msipoitafasiri
And if you're going to do, I will promote you. But if you're going to not do it, I will all kill you.
nitawaua wote, nitawaua wote.
I will kill you all. And so everyone was shivering.
Oh, na sasa kila mmoja anatetemeka sasa.
Everyone was shivering.
Kila mmoja sasa anatetemeka.
Like we are all dying.
Sasa tunakufa.
And the king called all wise men.
Na mfalme akawaita watu wote wenye hekima,
He called all those who were good at doing these what we call all actions of them, of demons.
wale waliokuwa wakuu wa pepo na wachawi,
But they couldn't.
lakini hawakuweza.
But finally,
Lakini mwishoni
Daniel went back with his friends.
Danieli akaenda pamoja na wenzake, wakamwambia tupatie siku chache tuombe.
And he said, you give us some days. We pray. They prayed.
Wakaomba, wakaomba.
They prayed. Now God revealed the secret unto Daniel.
Oh, na Mungu akaweza kuifunua ile ndoto kwa Danieli.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I know to form force, they are praying and praying that may God reveal the secret of exams.
Najua form 4 wanaomba na kuomba Mungu awafunulie siri za mtihani.
I got to tell you the God of Daniel is your God too.
Na ninakuambia Mungu wa Danieli yuko pamoja nanyi pia.
Form 2, the God of Daniel is your God too.
Mungu wa Danieli ni Mungu wenu pia.
Standard 4, the God of Daniel is your God too.
Mungu wa Danieli ni Mungu wenu pia.
If he ever revealed the secret unto Daniel and his friends, you want to do it to you also.
Kama aliweza kufunua siri kwa Danieli na marafiki zake, ninakuambia na wewe pia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I am preaching of God who can reveal the secrets, who can show us the way, who can open our minds, who can make our faith be rooted unto him.
Ninamhubiri Mungu, Mungu anayeweza kufunua siri, Mungu anayeweza kufunua siri, Mungu anayeweza kufunua akili zetu, anayeweza kufanya tukakita imani katika yeye.
Now the second exam, the second test, the Bible records that Daniel went before the king and said, O king, live forever.
Na sasa mtihani wa pili, jaribu la pili, Biblia inaandika Danieli akaenda mbele ya mfalme na akamwambia mfalme, uishi milele.
And say to the king, O dear king, and all who are before me, it is not I who reveals these secrets.
Anamwambia mfalme, mfalme, na wale wote tulio,
It is only God, God in heaven, who is enabling me to speak before you, who is enabling me to interpret the dream, who is making me to say before ye the king.
sio mimi niliyefunua siri, ni Mungu wa mbinguni, huyu aliyeniwezesha kuzungumza mbele yako mfalme, huyu anayeniwezesha kuweza kutafasiri ndoto hii, huyu aliyenisaidia kusimama mbele yako mfalme.
I want to tell you from force, it is not what you have studied alone, but you can stand before thy exam because you're not alone.
Nataka niwaambie form 4, sio kile mlichokisoma peke yenu. Munaweza mkasimama katika mitihani yenu kwa sababu ya Bwana, kwa sababu hauko peke yako, uko pamoja na Mungu.
Because you're not alone. You are with God, and therefore you will be a conqueror.
Na sasa mtakuwa washindi.
The third test came.
Sasa jaribu la tatu linakuja.
You know what was it?
Najua lilikuwaje?
Now,
Sasa
the other test came.
jaribu linakuja.
The other test came.
Jaribu lingine linakuja.
That please, that is chapter 3.
Na sasa hiyo ni sura ya tatu.
That please, I want all of you
Ninapenda kila moja
to bow down and worship an idol.
hapa sasa nawaita wote waweze kumsujudia na kuabudu sanamu.
And they said,
Anasema mfalme,
if ye wanna not worship,
usipoabudu,
one thing is coming.
nini kinachokuwa kinakuja?
One thing is coming.
Nini kilichokuwa kinakupata?
Terrible
Jambo baya sana,
and so bad
na ni baya mno.
that you will be taken
Mweza mchukuliwe, pelekwe katika tanuru linalowaka moto, tanuru linalowaka moto, na ikatangazwa.
to the burning furnace. To the burning furnace. And it was announced. But I love these four Hebrew men.
Oh, ninapenda kwa vijana hawa Kiebrania, Wakasema, Biblia inasema hatutakuabudu,
They got to say, we will not worship you. We will not worship you.
hatutakuabudu,
We will ever and forever worship the Lord.
tutamwabudu na kumwabudu milele Bwana.
You know what happened, brothers and sisters?
Unajua kaka na dada nini kilitokea?
The Bible records they were taken to the burning furnace.
Biblia inaandika wakachukuliwa wakawekwa kwenye tanuru la moto.
But what happened?
Unajua nini kimetokea?
Those who carried them, those who carried them,
Mungu aliyekuwa pamoja nao, Mungu aliyekuwa pamoja nao,
wale waliowabeba, when it was the point where they had thrown them in the burning furnace, they experienced some burning.
waliokuwa wamewabeba walipokuwa sasa wamewatupa kwenye tanuru la moto, wale waliowatupa wakapata moto, wakaanza kuungua.
Wakaanza kuungua. But with them, the Bible records that even their hairs,
Lakini pamoja, Biblia inaandika wale wa vijana hata nywele zao, hata tu harufu ya moto haikuwapata.
that even the smell of the fire could not catch them. My brothers and sisters, from fours, from twos, standard 4, the burning furnace is after you.
Kaka na dada, form 4, form 2 na hebu tanuru la moto, nataka nikwambie, hebu tunapomwamini Bwana,
And Satan wants to worship him, but we gonna worship the Lord. And even the flame, or even the flame of the fire, we will not test you.
hata miale ya moto haitakugusa, haitakushika.
We will not even capture you. You will remain safe in the Lord.
Utabaki kuwa salama, salama, salama katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. How many of you are saying, I am ready to go with Jesus?
Wangapi wanasema nitaendelea kuwa na Bwana?
Anywhere he sends me, I will let go.
Popote unaponipeleka nitakwenda na wewe.
Even to the burning furnace, I will go.
Hata katika tanuru linalowaka moto tutaenda na wewe.
In whatever comes in front, I will go.
Nitaenda na wewe kwa sababu nina imani
Because I got faith in the Lord.
katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
My brothers and sisters, hallelujah.
Kaka na dada, haleluya, haleluya.
This morning, hallelujah. You go with God everywhere.
Hebu nendeni na Bwana kila mahala, kwenye practical, kwenye mazoezi,
To practicals and even to the written exams.
katika mitihani ya kuandika.
This morning,
Asubuhi ya leo
when they were getting them out,
walipokuwa wanawatoa nje,
it happened that they were burnt until others died.
inaonekana ya kwamba wengine walikufa, waliungua mpaka kufa.
Waliungua hata kufa. To make the story short, the Bible records that in test number 1,
Ili kufanya kisa kiwe kifupi, Biblia inaandika katika jaribu la kwanza, Nebukadneza alisema
Nebuchadnezzar said, oh, we got to believe.
tunaweza tutaamini.
We ought to believe unto God of Shadrach, Meshach, Abednego, and even they declared before, he declared before all
Sasa tuamini wote kwamba Mungu wa Shadrach, Meshach, Abednego, na hata akatangaza katika wote
that God of these four Hebrew men
kwamba Mungu wa Ibrania
is worthy to be praised.
ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
But it was not enough.
Lakini haikutosha, akawapiga jaribu jingine.
He tested them once again. And to the second test, after they all got to win through Daniel, whom was revealed,
Na katika jaribu la pili, wakati waliposhinda kupitia Daniel aliyekuwa amefunuliwa ndoto,
he announced before all that God of Daniel is God to be worshipped.
alitangaza kwa wote, Mungu wa Danieli ni Mungu anayestahili kuabudiwa.
But again, he turned back.
Lakini baadaye akarudi nyuma.
He drew back. Nebuchadnezzar did not believe.
Nebukadneza hakuamini.
Chapter 3, when he had announced and even took them to the burning furnace,
Sura ya 3, hakuamini, ndio maana akawaweka kwenye tanuru la moto, na sasa wakatoka wakiwa salama.
also they came out safely. But it was not enough. He announced in the third time that, oh, the God of these Hebrew men is our God and is to be worshipped.
Haikutosha, akatangaza tena mara ya tatu kwamba Bwana wa hawa Waebrania ni Mungu anayepaswa tumwabudu.
It was not enough. This morning I'll end up in chapter 6 to tell you that the other fourth test came, whereby he said, when the hour comes of worship, I need to see you all bowing down to me and not bowing down to idols.
Haikutosha. Leo ninaomba niishie sura ya 6. Linakuja jaribu tena la 4. Ilipofika katika hatua ya ibada akasema, sitaki kusikia mnaabudu kwa Mungu wenu, wote mtaabudu kwangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You know what happened this morning?
Unajua nini kilichotokea?
My brothers and sisters, when he had announced it, there were people who were following to watch out and see.
Kaka na dada, Alipokuwa ametangaza, walikuwepo watu waliokuwa wanafuatilia nini kilichokuwa na sasa wakamwona
But they saw Daniel. They saw Daniel worshiping his God despite of any announcement.
Daniel anaomba, anamwabudu Mungu wake, Hayakujalisha tangazo kali namna gani, lakini alisimama imara katika muda wa maombi, akamuinua Bwana.
But he stood firm unto the hour of prayer. He uplifted God and he said, I will worship him no matter how, no matter what.
Nitamwabudu Mungu, haijalishi nini, haijalishi kinatokea nini, ninamsifu Bwana, ninamnyanyua Bwana,
I will praise the Lord. I will uplift the Lord. Can you praise him? Can you uplift him?
ninamsifu Bwana, nitampandisha juu, nitamuita yeye, nitamuita yeye asubuhi, nitamuita asubuhi mchana, nitamuita jioni, nitamuita katika majaribu, nitamuita katika shida.
Can you call him? Call him in the morning. Call him in the afternoon. Call him in the evening. Call him when you are troubled. Call him when things don't go all right. Call him anytime.
Mwite katika kila shida, muite kaka na dada,
Call him, my brothers and sisters. Call unto him.
muite, muite
He is able.
yeye anaweza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Please, I'm saying hallelujah.
Ninasema haleluya.
My brothers, as you are about to pray,
Ndugu zangu, tunapoenda kuomba,
this was not only easy.
hii haikuwa rahisi.
It's when they got to believe
Hii inahitaji kuabudu kila ambacho, kuamini kila alichosema Bwana.
what says the Lord. My brothers, as we are about to pray,
Hebu tunapoelekea kwa ajili ya maombi,
and more special today, I'll pray for Form 4s.
na hasa pia tunapokuwa tunaenda kuombea form 4,
And in the evening, maybe I'll pray for Form 2s and 4 and Standard 4.
na jioni nitaombea form 2 na wale darasa la 4.
Can you read with me?
Naweza kusoma nami
Shortly in the Bible.
fupi katika Biblia,
In the book of Hebrews 10.
katika kitabu cha Waebrania 10,
In the book of Hebrews 10.
kitabu cha Waebrania 10,
And all of us go there.
na kila mmoja afike pale.
Hebrews 10:38.
Warumi 10 fungu la 38.
The Bible says,
Biblia inasema,
now
lakini
the just shall live by faith.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Can we all say the just shall live by faith?
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Are you with me?
Uko pamoja nami?
The just shall live by faith.
Hebu tuseme kwa imani kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
But if any man draw back,
Naye akisitasita,
but if any man draw back,
naye akisitasita,
oh, if anyone draw back, my soul
naye akisitasita, roho yangu, roho yangu
shall have no pleasure in him.
haina furaha naye.
My soul shall have no pleasure on him.
Roho yangu haitakuwa na furaha naye, haitakuwa na furaha naye.
The just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani,
But if anyone draws back, my soul is not in pleasure with him.
kwamba kila moja atakaye sita sita, roho yangu haitakuwa na furaha naye.
Listen, dear Form 4s, because this morning is special for you.
Hebu sikilizeni wapendwa form 4, kwa sababu ni siku yenu.
That the just shall live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani,
But if any one of you
lakini ikiwa katikati yetu atasita sita, Mungu anasema roho yangu haitakuwa na furaha naye.
draws back, God says, my heart will have no pleasure on him. Oh, how I pray.
Na ndiyo maana
How I pray, Father Lord.
ninaomba kwa Bwana
I may not be among us those who are drawing back.
nisiwe miongoni mwa wale wanaosita sita, nisiwe miongoni mwa wanaosita sita, kwa sababu yeyote atakaye sita sita, Biblia inasema moyo wangu, roho yangu haitakuwa na furaha naye.
I may not be among us those who are drawing back. Because if anyone draws back, the Bible says, my heart will have no pleasure on him. You got to believe.
Unapaswa kuamini, unapaswa kuamini,
You got to believe. Because the just shall live by faith.
kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
My brothers and sisters, I want you to adopt verse 39.
Ndugu zangu, hebu ninaomba,
I want you to adopt verse 39.
hebu tuweze kuamini sentence.
The Bible says, the Bible says, but
Biblia inasema, Biblia inasema, lakini, lakini,
we are not among them who draw back unto perdition, but of them that believes to the saving all the soul.
sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali Tumo miongoni mwa hao walio na imani na kutuokoa roho zetu.
Can we say from 4, we are not among them?
Form 4 mnaweza mkasema sisi hatumo miongoni.
We say we are not among of them.
Hatuko miongoni.
We are not among of them.
Hatuko miongoni.
The Bible records and say that we are not among of them who are drawing back.
Biblia inaandika inasema hatupo miongoni mwa wale wanao sita sita.
Don't be among of them who are drawing back.
Usiwe miongoni mwao wale wanaorudi nyuma.
In the evening, I'll keep on with some Bible verses.
Jioni nitaendelea na kwa sababu ya muda.
Because of time, got to know
Hebu elewa hili,
the just shall live by faith.
mwenye haki ataishi kwa imani.
And tell your neighbor,
Hebu nikwambie rafiki yangu, jirani, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, jirani, jirani, mwambie jirani, jirani,
please, as we want to pray, tell your neighbor, neighbor. Tell him or her neighbor. Tell him once again, neighbor.
jirani,
The just shall live by faith.
Mungu mwenye haki ataishi kwa imani.
Are you tired that way? Because I see someone is talking the head this way and the hand, neighbor.
Je, umechoka kwa sababu mwingine anaongea na huku mwingine anaongea huku?
Now that one is not working out. Please turn your neighbor and tell him, neighbor, neighbor.
Hebu mwambie jirani yako, jirani, jirani,
Tell him once again, neighbor, neighbor.
jirani, jirani, mwenye haki ataishi kwa imani.
The just shall live by faith. Tell him this way, if you draw back,
Ukisitasita,
please, if you draw back, God is not pleased with you.
ukisitasita, Mungu hana furaha nawe.
How many of you will not draw back?
Hebu wangapi ambao hawatasitasita na kurudi nyuma?
Please, I pray for you to not draw back.
Hebu ninakuombea usisite site.
Form fours, quickly, you come here in front.
Hebu form 4 haraka sana njooni hapa mbele.
Come quickly, come quickly as possible.
Njooni, njooni haraka haraka sana.
In the evening, I'll keep on. But this morning, time is not with us.
Njoo, njooni, njooni. Huu ni muda wako.
I just need to pray for you. You come.
Hebu tunahitaji tukuombee, njoo form 4.
Yesu kwa imani na
Imani na kutumaini peke yako.
kutumaini peke ya. Just assemble all this place up to there. Nisikie
Ewe
sasa na
akuni
kunitakasa ni wako
wako kabisa tangu leo
kabisa tangu. Nipe nguvu, nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa,
ha ya ulikufa wewe
ulikufa wewe, wokovu, wokovu nipewe, ona kupenda.
wokovu nipewe na wewe Bwana wangu.
So, beloved Form Fours,
Sasa wapendwa form 4,
you know a big task is ahead of you.
unajua mitihani, majaribu yako mbele yenu, lakini haya ni majaribu ya kawaida, na ukilinganisha na kile kilichotokea kwa Waebrania wanne.
But these are the normal tests as to what happened to the four young Hebrew men. Even Esther was tested
Hata Esther alijaribiwa
and many others.
na wengine wengi
But they all won all tests because God was with them.
walishinda na kushinda majaribu kwa sababu Bwana alikuwa pamoja.
Let me tell you,
Ngoja nikwambie,
going to the new heights
kwenda katika kupaa katika vilele vipya
is not only a statement.
sio tu sentensi.
You got to pray and even tell God,
Unaweza ukaomba na hata kumwambia Mungu,
despite of anyhow,
haijalishi kwa namna yoyote,
the conqueror.
mimi naitaka.
Kwanza.
Is what we the
Hiyo ndio tunasema
And may we all, when it comes the point,
ni omba, tunapoomba pamoja, itakapofika muda nitakaposema tunyoshe mikono yetu,
we all gonna do this way
tunaifanya kwa namna hii kuwaelekea, kuwabariki,
to bless them and to even make them perform
na ili tuweze kumweleza Bwana ili waweze kufaulu, wafikie katika vilele vipya.
to the new heights. Nina sa hawezi
We
mwingine kunifaa,
ne ifa
Yesu, Yesu, Yesu naku.
hey Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
We need you, Jesus. Every hour we need you.
izeshe Mwokozi
Every closed. Not Yesu, Yesu, naku
Yesu nakuhitaji.
you, Jesus.
Form 4 mnamhitaji Yesu.
Vivyo.
Na wapatie daraja la kwanza.
Give them single digits.
Wapatie daraja la kwanza.
Give them.
Wapatie.
Give them. For it is possible.
Wapatie. Kwa sababu inawezekana.
If the four young Hebrew men won all battles,
Kwa sababu katika kila vita,
I believe even them wanna win all tests.
kwa sababu wale vijana walishinda kila vita, ninaamini hata hawa Bwana watashinda kila vita.
Father Lord, this morning, I am rebuking all demons.
Baba Bwana wetu, asubuhi ya leo ninakemea mapepo, ninakemea mipango na hila za mwovu ibilisi, ninakemea nguvu za mwovu ibilisi.
I am rebuking all actions of darkness. I am rebuking anxiety and fear.
I rebuke all power and actions of darkness.
Ninakemea mipango na mikakati yote ya hebu walinde na kuwaongoza.
May you protect them and guide them. May you control their health.
Hebu waongoze hebu waongoze hata wazazi na walezi wao.
May you control their parents and their families. May nothing bad not happen.
Hebu waongoze Bwana.
May they be free, that they may all finish tremendously.
Hebu kwamba waweze kumaliza katika viwango vya juu.
I believe, Father Lord, you are able.
Nina imani Bwana wangu naweza.
I believe, Father Lord, you are able.
Nina imani Bwana wangu naweza.
And if anyone and anyone believe with me that God is able, may we all lift our hands.
Yule anayeamini pamoja nami, hebu nyosha mkono wako kuwaelekea.
May we all lift our hands unto them.
Hebu nyosheni mikono yenu kuelekea form 4.
Father Lord, all hands are unto them.
Hebu nyanyueni mikono yenu yote kuwaelekea.
We bless them. We bless them.
Tuwabariki. Tuwabariki.
Father, we bless them.
Baba tunawabariki.
Father, we bless them.
Baba tunawabariki.
May them all perform.
Hebu wote wakafaulu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Form fours, you are dedicated.
Form 4, nyinyi tayari mmebarikiwa.
I know I will dedicate you to the most special day on your graduation. But today,
Nitawaweka wakifu hata siku ile ya mahafali, lakini leo mmewekwa wakifu.
you are dedicated. May you get up in faith.
Naweza mkasimama kwa imani.
How many of you are saying Division 1 alone?
Wangapi wanasema ni daraja la kwanza, daraja la kwanza pekee, daraja la kwanza pekee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Division 1 alone. Division 1 alone. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, may you be all be blessed.
Na tubarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Amen.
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 So workers will just be here for prayers alone today. Today is a prayer day, so I will pray for you.
Leo ni siku ya maombi, nitawaombea.
Form fours, can you smile?
Form 4. Hebu naweza kutabasamu.
Because Division ones are for you.
Division 1 ziko juu yenu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Just go back and take your things as we depart.
Tunaweza tukarudi sasa, tukarudi katika nafasi.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. The just shall live by faith.
Amen. Mwenye haki ataishi kwa imani.
And if anyone draws back, my heart is not pleased with him, says the Lord.
Na yule anaye sita sita, roho yangu haina furaha naye, anasema Bwana.
Blessings, blessings, blessings.
Baraka, baraka,
Faith and faith alone.
imani na imani pekee.
Dear workers, you shall remain behind for a while as we go. Mr. Chairman, take time.
Wafanya kazi mtabaki wakati wengine wanaondoka.
Shetani alishindwa kule juu mbinguni, akatupwa duniani. Yesu kaja kwetu atuokoe, mtazame Bwana Kalvari. Yesu kaja kwetu atuokoe, mtazame Bwana Kalvari. Tazama, tazama, Mwokozi ndiye ngome na ngao Kwake Mwokozi, tumtazame kwa hakika. Alikuja kwetu atuokoe, fungua moyo aingie. Yesu kaja kwetu atuokoe, fungua moyo aingie. Tazama, Mwokozi ndiye ngome na ngao yetu. Maisha yetu yatakuwa salama tukimtazama Yesu. Tazama, Mwokozi ndiye ngome na ngao yetu. Maisha yetu yatakuwa salama tukimtazama Yesu.
Maisha yetu yatakuwa salama tukimtazama Yesu.
Shetani alishindwa kule juu mbinguni, akatupwa duniani. Yesu kaja kwetu atuokoe, mtazame Bwana Kalvari. Yesu kaja kwetu atuokoe, mtazame Bwana Kalvari. Tazama, Mwokozi ndiye ngome na ngao yetu. Maisha yetu yatakuwa salama tukimtazama Yesu. Tazama, Mwokozi ndiye ngome na ngao yetu. Maisha yetu yatakuwa salama tukimtazama Yesu.
Ushindi wetu sasa ni